Asifiwe. Na hii damu ambayo ni ya umilele inatufanya sisi ambao tuliohukumiwa kifo, lakini kwa damu ya Yesu tukafanyika tena kuwa wana. Sisi ambao tulikuwa tunaenda makaburini au tunaenda kuzikwa, lakini tukakutana na hiyo damu, na hiyo damu ikatuosha, Mungu akaanza kutuangalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu peke yake Mungu hawezi kumtazama, kwa sababu asili ya mwanadamu ni dhambi. Lakini mwanadamu anapoingia kwenye damu ya Yesu, Mungu hatazami mwanadamu. Mwanadamu ni huyu au mwanadamu ni hapa, ni huyu. Lakini Mungu hawezi kumwangalia mwanadamu hapa. Mungu anaangalia damu ambayo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotembea, tunapoishi, Mungu hawezi niangalia moja kwa moja kama Esther. Lakini ili Mungu anitazame na anikubali, lazima kuwe na damu. Kwa hiyo hiyo damu inanifanya mimi nikubalike. Kwa sababu tumeona ya kuwa dhambi ya mwanadamu inamfanya Mungu asikutazame. Bwana Yesu asifiwe. Inamfanya Mungu asikuone. Lakini kwa damu ya Yesu, sio damu ya mtu, sio damu ya mitume, sio damu ya kitu kingine. Mitume walikuja wakaenda, walikufa na wakutoka kaburini, bado wangali kule kwenye makaburi. Lakini nazungumzia Yesu ambaye aliyeliacha kaburi wazi. Na Yesu asifiwe.